Princess akamtaka askari avue nguo huku akimtazama kwa kumtamani kinoma. Kwa uoga askari akaanza kuzivua nguo zake, macho ya binti yakawa yanatazama mzigo. Sasa mzigo unaanza katika ufalme wa Marachi ndani ya nchi ya Nigeria. Siku ya leo katika ufalme huu kuna wanandoa wapya. Huyu mshikaji anaitwa Afam na mke wake anaitwa OLANMA. Na hapa ilikuwa ni baada ya kutoka kwa mfalme kupata baraka za kuwa wanandoa. Kipindi walipokuwa wachumba waliahidi kutokufanya tendo mpaka waoane. Sasa siku imefika, wamekwisha kufunga ndoa, kila mmoja anamtamani mwenzake. Wakawa wanaahidiana kwamba siku ya leo watatafunana mpaka kieleweke. Lakini mara ghafla akatokea mtoto wa mfalme ambaye huu jina lake anaitwa Akwagu. Basi Afam na mke wake wakamsalimia kitukufu, naambiwa. Punde si punde binti akaanza kuwazunguka. Mara ghafla malkia akaanza kumpapasa mume wa mtu. Basi Afam akawa anamtazama tu, maana ni mtoto wa mfalme. Mara ghafla princess akawa anaangalia ngavanga huko, akawa anacheki kama inamtosha au vipi. Kisha akamwambia mchizi kuwa anamtaka leo. Mke wa Afam alipoingilia, binti akamtaka anyamaze, hajaongea naye. Princess hakuwa na maneno mengi, akatangulia ndani. Basi OLANMA akamtaka mume wake asiingie ndani, kwani bidada asingeweza kumuona mume wake akilala na mwanamke mwingine siku ya kwanza ya ndoa. Lakini tatizo ni kwamba huyu si mwanamke mwingine tu, ni mtoto wa mfalme. Basi unaambiwa mke mtu akawa analia sana, maana haamini macho yake. Haraka sana mwamba akazama ndani kwenda kumridhisha mtoto wa mfalme. Mkewe akataka kumfuata ndani, lakini walinzi wakamzuia, unaambiwa. Basi roho yake ikamuma sana, kwani hana cha kufanya, unaambiwa. Noma sana mzee. Sasa wakiwa kundani, princess bado anaendelea kumkagua mshikaji. Huyu princess hana aibu kabisa, anapenda midinyano kuliko kawaida. Mara ghafla ikasikika milio, mke wa Afam akataka kuingia ndani, alitamani walau kuwazuia, akasukumiwa mbali akibaki analia tu. Ilikuwa ni balaa sana mzee. Baada ya princess kupata anachokitaka, akatoka nje. Mke wa Afam akamwahi mume wake, huku princess akiwa anafurahia kinoma. Basi akawa anajisetiseti mavazi yake pale, kisha yeye na vijakazi wake wakaondoka hapa wakiwa wameacha maumivu nyuma. Sasa moja kwa moja sini inatupeleka kwa mfalme. Huyu mzee jina lake anaitwa Latana, na hapa basi alikuwa na kikao kidogo na kijana ambaye anaitwa Okechi. Kama unavyojua, mfalme anapoaga dunia, mtoto wake wa kiume ndio huchukua ufalme. Shida iliyopo ni kwamba mfalme ana mtoto wa kike. Basi mzee Latana anamtaka huyu kijana aweze kumuoa mtoto wake, kwani moyo wake unaamini kwamba huyu kijana anafaa kabisa kuwa mfalme wa baadaye. Sasa Okechi huwa anampenda sana princess, na hata siku ya leo yupo hapa kwa ajili yake. Lakini kwa bahati mbaya mfalme anamwambia kwamba princess hayupo. Anasema kwamba mtoto wake ametoka nje kwa ajili ya matembezi. Mfalme hajui kitu ambacho princess anakifanya huko. Haikuchukua muda, baada ya Okechi kuondoka, binti akafika katika ngome ya babake. Okechi aliacha divai kwa mfalme ambayo sasa mfalme anakunywa na mtoto wake. Basi mfalme akamuuliza mtoto wake alikuwa wapi. Binti kwa muda akakosa majibu, lakini akamdanganya baba yake ya kwamba alitoka kwa ajili ya matembezi kidogo. Mzee akamwambia kwamba atakuwa amechoka mno, maana atakuwa alitembea umbali mrefu. Basi mfalme akaingizia swala la Okechi, akamwambia kwamba mwamba amevumilia vya kutosha, muda umefika sasa aweze kumwoa awe mke wake. Mara ghafla binti akaleta dharau, akasema kwamba mchizi sio kwamba anamvumilia bali anamwogopa. Mzee akashangaa, anaogopa nini kwani? Binti akamwambia kwamba yeye ni princess na malkia ajaye katika ufalme huu. Anaamini kabisa Okechi ametoka katika familia nzuri, lakini hawaendani kabisa. Binti akaonyesha dharau akisema kwamba hana muda na watu wenye hadhi ya chini. Mfalme akabaki kumshangaa tu kwa kuwa ni binti yake, ila tu akamtaka anyamaze, aache kuzungumza vitu kama hivyo kwa mtu ambaye baadaye atakuja kuwa mume wake. Sasa turudi huko upande wa Afam pamoja na mke wake. Ni usiku wa manane sasa. Mke alikuwa akimwamsha mume wake, anataka haki yake unaambiwa. Lakini mwamba alionekana kuwa na usingizi mzito mno, anageuka akiwa amechoka kinoma. Kisha anamwambia mke wake ya kwamba amechoka kinoma siku ya leo, na ni kutokana na kile ambacho wamekifanya na princess. Binti akamwambia kwamba hana muda kabisa wa kuliongelea hilo jambo. Binti akaongeza akisema kwamba Afam ni mume wake, hataruhusu kabisa princess aweze kumchukua kutokea kwake. Ikabidi sasa mshikaji anyanyuke na kukaa, kisha akamwambia mke wake kwamba hakuna mtu atakayemchukua kutoka kwake, na pia akaongezea kumwambia kuwa anampenda sana. Mke anachokitaka ni kwamba taarifa zifike kwa mfalme na princess aweze kuadhibiwa, lakini mshikaji anamwambia kwamba kama atamwambia mfalme, kila mtu atajua kuhusu kile ambacho kimetokea mchana, na hata hivyo hakuna haja ya taarifa hizi kuweza kuvuja. Mke wake akazidi kulalamika akisema kwamba hii si haki kabisa, hawezi kutufanyia kitu kama kile. Lakini mwishowe mwamba akamwahidi mke wake kwamba haitotokea tena, kisha akamtaka atulie. Kwa hiyo akafanikiwa kumtuliza unaambiwa. Lakini ubaya ni kwamba mke wake hakuwa ameridhika, kwani siku inayofuata anaamua kwenda kwa mfalme. Basi anatoa salamu kwa mfalme. Mfalme anamuuliza kitu ambacho kimemleta hapa. Basi binti anamwambia kwamba Anazo taarifa mbaya sana ambazo zinamhusu Princess ambaye ni mtoto wake. Akamwelezea kwamba Princess alikuja nyumbani kwao siku yao ya kwanza ya ndoa na akataka kulala na mume wake, na alifanya tendo hilo kwa kulazimisha, tena mbele ya macho yake. Nini? Mfalme akashangaa sana. Sasa ili kuhakikisha, mfalme akamuuliza binti kama aliweza kuwaona kwa macho yake. Binti akamwambia kwamba yeye alikuwa nje, lakini alisikia makelele ambayo yalikuwa yanaendelea ndani. Mfalme akazidi kushtuka, maana hii ilikuwa ni aibu sana, haikuwa taarifa nzuri kwa upande wake. Sasa mwishowe mfalme akamwambia kwamba amemsikia na atalifanyia kazi hilo jambo. Basi binti akafurahi sana, akihisi kwamba siku zijazo ndoa yake itakuwa na amani kinoma. Sasa kwa upande wa binti, sio kwamba ampendi Okechi, huwa anamkubali, lakini tatizo lake ni kwamba anataka midinyano, jambo ambalo mshikaji hataki kulisikia kabisa. Yaani bidada mpaka anamchombeza chombeza ili mradi tu aingie ndani wakasababisha huko, lakini mwamba anajifanya kama haelewi. Binti anamwomba waingie ndani wakafanya kidogo tu walao, lakini mwamba anamkatalia akisema kwamba sio lazima kufanya kabla ya ndoa, itakuwa ni heri kabisa kama wataoana kisha baada ya hapo waweze kufanya mapenzi. Sasa hii ni kauli ambayo binti hapendi kuisikia kutoka kwa mwanaume. Yeye huwa anaamini kwamba akimtaka mwanaume anampata kwa muda wowote na anafanya naye mapenzi kwa muda anaotaka yeye. Da, kwa hiyo mshikaji akawa amemchomolea nje nje na princess akaonyesha kabisa kukasirika. Basi usiku wa siku ile malkia akataka kutetemeka, kwa hiyo akamwita mlinzi wake. Mshikaji alipofika tu, malkia akawa anamtazama kutokea juu mpaka chini, kisha akaiangalia mali, na baada ya hapo akamtaka mlinzi aweze kuvua nguo zake. Basi mshikaji akahisi kwamba hajamsikia vizuri princess, akamwomba arudie. Binti akakasirika kinoma. Basi askari hakuwa na namna, ikabidi tu aanze kuvua nguo zake moja baada ya nyingine, wakati ambao princess alikuwa akimtazama tu akimthaminisha, unaambiwa. Basi usiku huu kikahape ni mzee. Sasa ni siku nyingine tena katika ngome ya mfalme, mfalme akiwa amekaa na binti yake. Basi kuna mtu na mpenzi wake wakawa wameingia hapa, na utaratibu ulivyo ni kwamba ili muweze kuwa wanandoa ni lazima muweze kupewa baraka na mfalme. Kwa hiyo hawa wawili wako hapa kumwomba mfalme aweze kuwabariki waweze kuwa mtu na mke wake. Basi mfalme akafurahi sana, huku mtoto wake akimtamani yule mshikaji, yaani akawa anamtazama kwa kumtamani kinoma noma. Da, huyu binti ni hatari. Embo alipokuwa anatazama. Sasa baada ya muda fulani tunamwona malkia akitoka katika huu mjengo, na hii ni baada ya kumalizana kabisa na yule mshikaji ambaye alikuja kwa baba yake akitaka baraka za kuoana na mpenzi wake. Basi mwamba akatoka akihema kinoma, na hapa basi mshikaji akawa anamsifia sana bidada akisema kwamba ni fundi kinoma. Akaongeza kumsifia akisema hakuwahi kumwona mwanamke mwenye ufundi kama wa kwake. Muda huo binti hata ana muda naye kabisa. Kwa ufundi aliopata, mshikaji akamuuliza princess kwamba ni siku gani ambayo watakutana tena mara nyingine. Basi binti akamtazama sana, kisha akamwambia kwamba huwa arudi kula chakula kimoja mara mbili, sio desturi yake kabisa. Kisha akajitenga na kumwacha mshikaji akilalamika hapa. Basi baada ya princess kupata alichokuwa anakitaka, akawa safarini kurudi nyumbani. Anaonekana kukasirishwa na maneno ya mshikaji ambaye ametoka kumalizana naye muda si mrefu. Mara ghafla anakutana na Afam barabarani. Basi binti akamsogelea kwa hisia kinoma, kisha akamtaka mshikaji wafanye tena kwa mara nyingine. Yaani binti hajatosheka kabisa, na kwa upande wake ni mara ya kwanza kabisa anahisi kulala na mwanaume ambaye alikwisha kulala naye hapo kabla. Basi akamvuta Afam wakaelekea kichakani. Sasa upande wa Afam pamoja na mke wake, ugomvi umekuwa ni mkubwa sana kati yao. Mke analalamika kwamba mume amekuwa akitaja jina la princess, sio akiwa amelala, hata akiwa anafanya mapenzi. Binti akasema hawezi kuendelea na hili swala, maana toka siku ambayo princess aliweza kukanyaga hii ardhi yao mpaka siku ya leo, binti hana amani kabisa na hawezi kuendelea katika hali kama hii. Basi Afam anamwambia mke wake kwamba anajitahidi sana kujiepusha na princess lakini anashindikana. Basi binti akamuuliza mshikaji ana kasoro gani ambayo inamfanya aweze kukaa mbali naye. Basi ili mwamba aweze kumtuliza mpenzi wake akamsogelea pale, lakini binti hakutaka kabisa. Afam akajikuta anapata ghadhabu kinoma, akimuuliza mke wake ana shida gani kwani. Kisha kwa hasira akaondoka zake. Basi katika ngome ya mfalme, mfalme amemuita Okechi akitaka aweze kupanga siku ya ndoa. Mwamba akafurahi kinoma, kwani hichi ndio kitu ambacho amekisubiria kwa muda mrefu. Mfalme akamwambia kwamba anajua kabisa kuwa yeye ni yatima, lakini kama inawezekana azungumze na ndugu zake ili waweze kufika kwa ajili ya kuzungumzia hilo jambo. Sasa turudi upande wa Afam, akiwa nyumbani kwake hajamalizana kabisa na mke wake. Mara ghafla anashangaa kumuona princess amerudi tena hapa nyumbani kwake, na kama kawaida yake princess akatangulia ndani. Basi kwa upande wa Afam hamna namna kabisa, inabidi akamrithishe tu. Huku upande wa pili Okechi amekuja kumtazama princess kwani ana mazungumzo naye. Kwa bahati mbaya anamkuta Oluma, anamwambia kwamba princess ametoka kidogo.
Sasa huyo Oluma ni kijakazi wa karibu kabisa wa binti. Basi mshikaji akaomba kukaa kidogo ili aweze kumsubiria princess. Oluma akamwambia kwamba kama atahitaji kitu chochote basi awaambie walinzi waweze kuja kumuita. Basi huku upande wa princess amekwisha kabisa kumalizana na Afam, na hapa akawa anamwambia kwamba hili tukio halitojirudia tena. Basi mwamba akamjibu sawa, jambo ambalo lilimshtua sana binti. Akamtazama akimuuliza anamaanisha nini kwa kusema sawa. Binti akakazia akisema huwa halali na mwanaume mmoja mara mbili. Mchizi akamjibu kwamba ni sawa tu. Basi binti akamtazama kwa hasira kinoma, hata sijui kwa nini nimekuja hapa, kisha akaondoka zake. Na kwa bahati mbaya wakati anatoka nje anakutana na mke wa Afam ambaye anamtazama kwa hasira kinoma. Princess anaseti maziwa yake na kuondoka, huku mke wa Afam akiingia ndani kumtazama mume wake. Anapofika anamwambia tuliahidiana, lakini hili haliwezi kuendelea kuwa linatokea tu. Basi mwamba akamtaka atulie, amsikilize kwa makini. Wewe ni mke wangu na ninakupenda sana, nakupenda kutokea moyoni, na ninajua upendi kabisa kile ambacho kinaendelea kati yangu mimi na princess. Basi Afam akamwambia mke wake kwamba wanaweza kuitumia nafasi hii kupata faida kutoka kwa mfalme, wanaweza kupata mashamba na biashara mbalimbali. Mkewe akamwambia kwamba hatomruhusu kabisa akaendelea na princess. Afam akamweleza kwamba binti atarejea tena na hakuna wa kuweza kumzuia, lazima watalala tena. Basi mke wake akajikuta kwenye sintofahamu akimwambia kwamba wanaweza hata kuhama katika hichi kijiji, lakini mume wake anaonekana kutokupendezwa kabisa na kauli ambayo anaisema mke wake. Mwamba akamwambia kwamba maisha yao yako hapa hapa. Binti akamjibu kwamba anajibu hivyo kwa sababu anataka kuendelea kulala na princess. Basi Afam akakosa majibu kabisa. Basi huku upande wa pili Okechi alisubiri mpaka usiku umefika. Unaambiwa mpaka sasa hivi princess bado hajarejea. Oluma anamtokea na kumwambia kwamba angetakiwa kuondoka na kuja siku inayofuata. Mshikaji akamjibu kwamba atamsubiria mpaka atakapofika. Binti akamwambia ni sawa kama anataka. Basi binti akamwambia kwamba atampatia kitu kwa ajili ya kula. Kweli bwana, baada ya muda binti akamletea kibakuli cha chakula. Huyu ndo mtu pekee ambaye anamjali hapa. Mwamba akaanza kujisikia vizuri sana kuwa karibu ya bidada. Sasa baada ya muda mrefu sana binti alirudi nyumbani kwake, na hapa akiwa chumbani kwake akawa anamwaza sana Afam, akisema kwamba amelala na wanaume wengi sana lakini ameshindwa kabisa kumsahau Afam. Kwa hiyo atafanya kila ambalo linawezekana aweze kumpata, unaambiwa. Sasa ni asubuhi na mapema kumekucha. Kuna huyu binti ambaye anatoka sokoni hapa anarudi nyumbani kwake. Askari wanamwambia kwamba haruhusiwi kabisa kuingia ndani. Binti akafikiri kwamba ni utani, basi akapiga hatua kwa ajili ya kuingia, lakini washikaji wakamsukuma kule, na punde si punde akawa wanasikia milio ndani. Ni mume wake ambaye alikuwa akiugulia baada ya kupewa ladha na princess. Binti akajikuta anachanganyikiwa kinoma, akataka tena kuingia ndani lakini wakamzuia. Basi binti akajikuta akilalamika kinoma huku akimuita mume wake alikuwa ndani. Sasa baada ya lile tukio, moja kwa moja kesi ikafikishwa mpaka kwa mfalme. Mwamba anamwambia mfalme kwamba binti yake ndiye alikuwa akimlazimisha, huku mke wake akisema kwamba anamuomba sana mfalme aongee na mtoto wake amwache mume wake, maana kitu cha muhimu kwake ni kwamba hahitaji kabisa kumpoteza mume wake. Lakini mfalme akamwangalia mume huyu dada, kisha akamwambia kwamba ni kwa nini haoni aibu kabisa kusema kwamba mtoto wa kike alikuwa akimlazimisha kufanya mapenzi. Basi mwamba akakosa majibu kabisa. Basi mtu na mke wake wakapiga magoti chini wakimwomba mfalme aweze kuwasaidia. Mfalme akamwambia kwamba amekwisha kuwasikia, atafuatilia kila kitu na kuhakikisha kwamba anatatua hili tatizo. Basi wakamshukuru pale, kisha wakaondoka zao. Sasa siku nyingine asubuhi na mapema, mchizi akamwahi princess kabla hajaenda katika mizunguko yake. Na hapa basi mwamba akawa anamuuliza binti kuhusu taarifa anazozipata huku mtaani kwamba amekuwa ni mtu ambaye anadanga sana. Basi binti akamtuliza akimwambia kwamba siku chache zijazo watakuwa ni mtu na mke wake, na mshikaji atakuwa ni mfalme katika falme hii. Wananchi wanamwambia hivyo kwa kuwa wanamwonea wivu sana. Basi mwamba akadanganywa mpaka akaukubali uongo kuwa ukweli. Mida baadaye kidogo princess akatimba tena nyumbani kwa Afam, na hapa basi akamkuta mke wa Afam akiwa anachagua mboga, ambapo alipowaona tu akawa anawazuia, maana anajua kabisa kwamba princess anataka kuingia ndani kumalizana na mume wake. Princess akamwambia kwamba kama ataendelea kumzuia basi atawaambia walinzi wake waweze kumpiga mpaka atokwe damu. Basi haikuchukua muda, Afam akatoka nje akakuta mgogoro huu ukiwa unaendelea, na haraka sana princess akatangulia ndani. Mwamba akabaki anashangaa tu, akamtazama mke wake huku akikosa majibu, kisha akamwaga mke wake kwenda kumridhisha mtoto wa mfalme. Binti anakosa amani kwa kuwa wanapozama ndani ni milio tu naambiwa. Sasa moja kwa moja turejee katika ngome ya mfalme, ambapo hii siku ilikuwa ni siku ambayo mfalme na mke wake walitakiwa kukutana na familia kina Okechi, ambapo kwa pamoja wangepanga kuhusu tarehe ya watoto wao kuweza kuoana. Sasa mfalme anajikuta akipata hasira, kwani mtoto wake mpaka sasa haonekani na wala hakuna yeyote ambaye anajua alipokwenda.
Mfalme akasema kwamba Akugu ameshaanza kumpanda kichwani, kwa hiyo ni lazima aweze kumfuatilia na kuondoa hili tatizo kabisa. Sasa huku upande wa pili ni baada ya tendo, Mwamba anamuuliza Princess imekuwaje mpaka amerudi tena. Princess anageuka na kumtazama kwa dharau. Basi binti akamjibu kwamba hiyo ni sheria ambayo aliiweka mwenyewe, kwa hiyo anaamua muda gani anaweza kuivunja, ukizingatia kwamba mchizi ana kitu ambacho yeye anakihitaji. Na kisha bibie ananyanyuka na kuondoka zake. Ni kwa mara nyingine tena Mwamba amefika nyumbani kwa Princess, lakini kwa bahati mbaya hamkuti, na mara zote anayemkaribisha na kumhudumia ni Oluma peke yake. Basi Mwamba anamweka binti chini kitako, akimtaka mwelezee kitu ambacho Princess huwa anakifanya kila siku, yaani amwelezee huwa anakwenda wapi, anakutana na nani na muda gani, kitu ambacho kwa Oluma kilikuwa ni kigumu mno, asingeweza kutoa siri za Princess. Na kwa sababu tu ya uoga binti akaondoka zake. Sasa siku ya leo binti ametoka kwenye mihangaiko yake, baba yake akawa amemzuia hapa. Basi akawa anamuuliza ametokea wapi muda huu. Binti akamjibu alitoka out tu. Na hapa basi mzee akawa anamuuliza ni kwa nini mara nyingi anapompa maelekezo huwa hayafuati, maana alitakiwa kukutana na ndugu zake kina Okechi. Basi hutaamini, binti akaanza kujidekesha pale akimuuliza baba yake ni kwa nini anamfokea. Mfalme akamjibu siku ya leo alitakiwa kukutana na ndugu zake kina Okechi. Basi binti akajifanya kwamba alikuwa amekwisha kusahau, japo ukweli ni kwamba alitoka kwa ajili ya kudinyana tu. Basi baada ya binti kuondoka, mfalme akamuita mlinzi wake, na hapa akawa anamuuliza kuwa ni wapi ambapo mtoto wake huwa anakwenda kila siku anapotoka hapa ngomeni. Mlinzi akamjibu kwamba huwa anakwenda kwa mwanaume, akamtaja mpaka mwanaume huyo jina lake anaitwa Afam. Ndipo hapa mfalme akagundua kitu. Sasa basi siku chache baadaye Princess akawa anagombana sana na mshikaji ambaye anatakiwa kuolewa naye, kwani Mwamba alikuwa akiharakisha sana, wakati ambapo binti yeye alitaka kuendelea kufanya mambo yake, na pia ukizingatia kwa sasa amekwisha kuanza kumpenda sana Afam. Kwa hiyo mara kwa mara akajikuta akigombana sana na Okechi, jambo ambalo linamfanya Okechi ajisikie vibaya mno. Ni siku moja hivi nyakati za usiku sana, Malkia alimtaka Oloma afike ngomeni akiwa na mume wake, aliwalika kwa ajili ya chakula cha jioni. Lakini kwa bahati mbaya hakuwa amekuja mume wake, binti alikuja peke yake. Basi wakawa wanapigana vijembe vya kutosha. Punde si punde binti akaanza kupapasa tumbo lake. Basi Princess akamuuliza tumbo lako lina shida gani kwani? Oloma akamjibu kwamba siku chache baadaye wataweza kupata mtoto, maana kwa sasa ana ujauzito Afam ambaye ni mume wake. Basi Princess baada ya kusikia hivyo moyo wake ukavurugika kinoma, yaani alipata wivu kiasi cha kufanya kitu kibaya. Basi Princess akatoka huku akimuita kijakazi wake, wakazama ndani kuzungumza jambo la faragha kidogo. Mara ghafla Malkia anasikika akimtuma kijakazi wake aende jikoni na kuna jambo nyeti kabisa anamtaka akalifanye huko. Huku upande wa pili Afam alikuwa akimsubiria mke wake, na ni baada ya muda fulani mke wake anarudi kutokea kwenye ngome ya mfalme. Wanazungumza kidogo pale nje, kisha bidada anataka kwenda ndani. Mara ghafla Afam anapomtazama mke wake nyuma, anagundua kuwa anatokwa na damu. Anapomweleza mke wake kilichomkuta, basi mke wake anaanza kulia huku akimwomba amwite mtabibu kuja kuchunguza kitu gani kimemkuta. Ni siku nyingine tena Okechi anakutana na Oluma, binti ambaye ametokea kumvutia kinoma, na hapa binti alikuwa anaelekea sokoni. Basi Mwamba akawa anampiga swaga pale, anaonekana kumkubali sana yani. Sasa huku upande wa Afam pamoja na mke wake, tatizo lilowakuta lilikuwa ni kubwa mno, kwani baada ya binti kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu iligundulika kwamba binti aliweza kupewa sumu, sumu ambayo iliweza kuondoa ujauzito wake. Hali yake kwa sasa sio mbaya sana wala sio nzuri. Basi hapa mume wake anamtaka aweze kubaki naye, isije ikatokea akafa akamwacha peke yake. Basi akawa anambembeleza sana pale akimwahidi kwamba atamtunza sana kuanzia sasa. Huku upande wa pili Okechi pamoja na Oluma wanapiga story. Wakati huo mshikaji anamwambia binti kwamba hadhani kwamba ipo siku atakuja kumuoa Princess, yaani hamtaki tena. Oluma akaona mambo sio mengi, akanyanyuka ili aondoke, lakini mshikaji naye pia akanyanyuka. Basi akawa anamtuliza pale, anamwomba walau auguse moyo wake, aone jinsi ambavyo unadunda akiwa mbele zake. Binti akaona bado huu ni msala, akaamua kujitenga na kumwacha mshikaji hapa. Sasa Okechi amekwisha kuanza kumpenda Oluma, binti ambaye ni kijakazi wa Princess. Sasa turudi upande wa Afam, mke wake siku ya leo anataka kuondoka, na hii ni kutokana na kila kitu ambacho amekipitia akiwa hapa pamoja na mume wake ambaye ni Afam. Anakumbuka kwamba kuna kipindi alimtaka wahame katika kijiji hichi, lakini Mwamba akang'ang'ania kubaki. Sasa binti amemkuta mengi, amevumilia, amechoka. Sasa anataka kwenda kupumzisha akili yake, lakini Afam anamtaka mke wake atulie kwa sasa, kwani bado anaendelea kumhitaji sana. Binti anamwambia kwamba hamwachi, anamwachia mtu kwa ajili ya kumsaidia, ni kwamba tu anataka kwenda kwa wazazi wake aende akapumzisha akili kidogo.
Japo mwamba hakuridhika, lakini bibi aliondoka akabakia mwenyewe. Na basi punde si punde Princess akawa amefika nyumbani kwa Afam. Basi hapa mwamba akamuelezea kile ambacho kimemkuta mke wake, na moja kwa moja anamuhisi Princess kuwa ndo alimwekea sumu mke wake, na hapa akawa anamfokea kinoma akimuuliza ni kwa nini ataka kumuua mtoto wake. Princess akasema kwamba hahusiki kabisa, anachokijua ni kwamba mke wa Afam anamchukia sana kiasi cha kumsingizia mambo mabaya yote yanayomtokea. Basi ikabidi mshikaji aweze kumuelewa Princess, japo tu ilikuwa ni kishingo upande. Basi huku upande mwingine tunamuona Oluma akiwa anakwenda sokoni. Mara ghafla akakutana na Okechi, mwamba ambaye ametokea kumpenda sana bidada. Basi unaambiwa mwamba hakuwa amekata tamaa, bado anaendelea kumtongoza binti na anamuonyesha nia ya kuwa anahitaji kuishi naye. Wakati huo upande mwingine huko Princess amekwisha kumalizana na Afam, yaani hapa amekipata anachokitaka, na siku ya leo alikuwa na tabasamu mno. Na kabla hajaondoka, Princess akamwambia mwamba kwamba kama atakuwa na shida yoyote basi amtume mtu kwake. Kisha Princess akaondoka zake. Princess alipokuwa njiani kurudi ngomeni, akamwona Oluma akiwa na Okechi, akajikuta akikasirika mno, kwani kwa jinsi alivyowatazama walionekana kabisa kuwa na mahusiano, jambo lilomchukiza mno. Basi binti akasema kwamba atakutana naye tu huko ngomeni na kitu ambacho atamfanyia basi kitakuwa ni historia kwake. Basi mida baadaye Oluma akiwa anarudi nyumbani, mara ghafla anatokea walinzi, na hapa basi wakawa wamemkamata unaambiwa, na moja kwa moja tunamuona binti kafungwa mtini, na hapa Princess alikuwa akimchapa viboko, anamshutumu kwamba amemwibia mpenzi wake ama mume wake wa baadaye. Muda huo Oluma analia kinoma, huku akimueleza kwamba hajamchukua kabisa wala hana mahusiano naye, huku Princess akimwambia pengine amekwisha kulala naye kabisa. Basi binti akawa anaugulia maumivu pale, huku Princess akizidi kumtupia maneno, na mwisho wa siku basi Princess akaamua kumfukuza huyu kijakazi. Hapa Oluma alikuwa akilia mno akimwomba Princess aweze kumsamehe, kwani hata hivyo hajafanya kile ambacho nadhani, lakini Princess hakumpa nafasi nyingine. Oluma akamwomba Princess amsaidie, kwani bado anahitaji hii kazi ili kuweza kumlea mama yake na mdogo wake, lakini katu katu binti hakuweza kumsikiliza, unaambiwa aliishia tu kumsukuma na kumfukuza kutoka nyumbani kwake. Basi kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu unakuwaga ni mchungu kinoma. Basi baada ya pale Princess akamfuata baba yake akimuuliza kile ambacho Okechi amekifanya. Anamwambia baba yake kwamba Okechi amekwisha kumsaliti, anamsisitizia kwamba hataki tena kuolewa naye, yani hamtaki awe mume wake. Basi baba yake anamwambia kwamba Okechi hakuwa na kosa kabisa, kwani mara nyingi sana amekuwa hapa kwa ajili yake, lakini binti amekuwa akimtendea mabaya, yani kamwe hajawahi kumjali, unaambiwa. Na hapa basi binti akamtaka baba yake amsaidie kuweza kumpata Afam awe mume wake hapo baadaye. Anamshawishi baba yake akisema kwamba yeye ni mfalme, anaweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya mtoto wake. Basi mzee akamwambia kwamba mke wake hatokubali kabisa, kwa hiyo itakuwa heri kabisa aache kufikiria ujinga. Basi binti akajikuta na hasira kinoma. Sasa baada ya kuchapwa viboko, Oluma akarudi nyumbani kwa mama yake, na hapa mama yake akawa anashangaa imekuwaje mtoto wake amechapwa viboko kiasi hiki. Akawa analaani sana ile tukio, kwani anamtegemea sana mtoto wake. Sasa hii ni siku nyingine upande wa Afam, leo mke wake amerejea kutoka nyumbani kwa wazazi wake. Basi wakajikuta wanakumbatiana pale, maana zimepita siku kadhaa bila ya kuonana, na kwa kuwa wamemisiana sana hawakupoteza muda nje, basi wakazama ndani. Upande wa Princess hapa yuko nyumbani kwake na mtibabu anamfanyia uchunguzi, kisha anamwambia Princess kwamba anao ujauzito, kwa hiyo jiandae kuwa mama siku chache zijazo. Princess akajikuta na furahi kinoma, kwa maana anajua kabisa ana ujauzito wa Afam. Sasa upande wa Afam, baada ya kuweza kumalizana na mke wake, hapa mke wake anamwaga kutoka kwa ajili ya kwenda sokoni. Basi mwamba akawa anamtaka mke wake asikae sana huko sokoni, na binti akawa amemwahidi kwamba atarejea mapema mno. Sasa kwa bahati mbaya sana, baada ya mkewe kuondoka, akawa amefika Princess. Afam akajikuta akiogopa mno, kwani mke wake ni sasa hivi tu ameondoka, na kama ikitokea akifanya chochote, basi mke wake atakuta na moyo wake utamuuma mno. Basi akamwomba Princess iwe ni siku nyingine, lakini Princess akamwambia kwamba amekuja kumwambia kuwa ana ujauzito wake, kwa hiyo ajiandae kuwa baba. Basi mwamba akabaki anashangaa tu, unaambiwa. Sasa hapa Princess anamtaka mwamba aweze kuachana na mke wake, jambo ambalo Afam halitaki kabisa. Wakati huo Princess anamwambia kuwa anahitaji kumfanya kuwa mtu, maana kwa sasa si kitu kabisa. Na hapa Afam akamkatalia kabisa, akamwambia kwamba hawezi kumfanyia mke wake jambo kama hilo, kwani litakuwa ni jambo la kuumiza sana moyo. Mwamba anamwambia kuwa anampenda sana mke wake kuliko kitu chochote kile. Basi Princess akamcheka sana. Basi kwa hasira kali Princess akaondoka na kumwacha mshikaji akiwa njia panda, hajui atafanya nini, kwani huu ni mzigo mzito sana kwa upande wake. Basi mida usiku mchizi akamwambia mke wake kwamba leo Princess alikuwa hapa, lakini uzuri ni kwamba hakuja kwa ajili ya kufanya mapenzi. Walau sasa mke wake akavuta pumzi kidogo. Mchizi akamshutumu Akimwambia kwamba Princess ana mimba yake. Basi mke wake akapata hasira kinoma. Binti anamwambia kwamba kuhusu swala la yeye kuoana na Princess haitowezekana kabisa, na kama itawezekana aolewe na Okechi, mtu ambaye ataweza kuitunza hiyo mimba. Sasa mke hakuwa anaamini kabisa mambo ambayo mume wake alikuwa akimwambia kwa mdomo wake. Alikuwa anaamini kabisa zilikuwa ni njama za mume wake kuweza kumwacha na kumuoa Princess. Mwishowe Afam akamwambia mke wake kuwa ni bora amemwambia yeye kuliko angesikia maneno hayo kutoka kwa mtu mwingine ama kutoka kwa Princess. Basi binti akajikuta akifurahi kutokana na kwamba mume wake amekuwa ni mwaminifu kidogo, walau anaonekana kumjali na kumpenda. Lakini hata hivyo mshikaji anamuuliza kama atakuwa na hasira. Binti anamjibu kuwa anayo hasira, tena sio ndogo hata kidogo. Basi huku upande wa Okechi hakuacha kabisa kumthamini Oluma, yani kila siku alikutana naye na kuweza kumletea zawadi, kitu ambacho kiliwafanya waendelee kuwa karibu kinoma. Sasa ni siku nyingi zimepita na hapa Princess alikuwa katika mihangaiko yake, na mara ghafla akakutana na Oluma. Hapo nyuma kidogo, kuna siku binti alifikisha taarifa kwa mfalme kwamba binti yake ana mimba ya mume wake, jambo lilomshtua sana mfalme. Na kutokana na hasira ya mfalme akajikuta akimfokea sana mtoto wake, huku akimwambia kwamba ameudhalilisha sana ufalme. Sasa leo wanapokutana, binti anataka kumaliza hasira zake kwa Oluma, na hapa akamuuliza ilikuwaje akamwambia baba yake ujinga. Ndipo hapa binti akamjibu kwamba yeye ndo ameingilia familia yake. Princess akampiga kofi. Oluma akaendelea kumtukana Princess. Princess akawa anazidi kumwasha makofi. Ugomvi ukiwa unaendelea, kuna mabinti wanakuja. Binti alitaka kuondoka, mara ghafla Princess akachukua kisu na kumchoma. Basi wale mabinti walipoona kitu ambacho amekifanya Princess wakakimbia. Sasa baada ya kuwa Princess akili zikarudi, akajua kuwa amefanya makosa, akajikuta haamini macho yake kwamba amekwisha kuua. Sasa baada ya muda fulani, wanakijiji wamekwisha kujua kile ambacho Princess amekifanya, basi wakawa wanamfuata nyuma wakitaka kulipiza kisasi. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba alikuwa na walinzi, la sivyo wangeweza kumkata moto. Basi wakawa wanaimba kwamba Princess ni muuaji, Princess ni muuaji. Basi moja kwa moja Princess akakimbilia katika ngome ya babake, na hapa alikuwa na uoga mno. Hata hivyo watu bado walikuwa na jazba, wakitaka wapewe malkia waweze kumuua. Ikabidi sasa mfalme aulize wananchi kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ndipo mmoja wa wananchi akasema kwamba binti yake amemuua mtu. Ndipo hapo sasa akatokea Afam, na hapa akawa anamwambia mfalme kwamba yeye ndio mwanaume ambaye mke wake ameuawa na Princess. Ni uongo. Malkia akaingilia akisema kwamba watu wanadanganya, mtoto wake hawezi kumuua mtu yoyote yule. Malkia akasema kwamba kutokana na uongo anaozungumza Afam, basi ataweza kumpatia adhabu. Basi akawa anamfokea pale unaambiwa. Sasa mabishano yakiwa yanaendelea, akatokea binti wa kwanza, binti ambaye alimshuhudia Princess akiwa anafanya mauaji. Binti akatoa ushuhuda kwamba alishuhudia Princess akifanya mauaji hayo, na hapa basi Afam akaongea kwa uchungu mno akisema kwamba Princess amekuwa akiwatesa sana, ameweza kuwafanya waishi kama ng'ombe, na kama jinsi ambavyo sheria inasema basi mtoto wake anatakiwa kufa. Basi unaambiwa watu walikuwa wakishangilia kinoma. Mmoja wa wazee wa baraza akamwambia mfalme kwamba wanatakiwa kufuata sheria, na sheria zinavyosema ni kwamba ni lazima binti yake aweze kuuawa ili kuweza kulipiza kisasi cha binti aliyeuawa. Ikafika wakati mfalme akakubali tu kile ambacho alikuwa anaambiwa na wazee wa baraza, na sasa itambidi amwachie mtoto wake afanye kile ambacho sheria inasema, kwani hata yeye hayuko juu ya sheria. Basi watu wakafurahi kinoma. Ndipo hapo mfalme akaruhusu watu wale waweze kumchukua mtoto wake. Kweli bwana, wanakijiji wakafanikiwa kumchukua Princess na kuondoka naye. Basi mama akajikuta akilia mno baada ya kuona mtoto wake anakwenda kuteketezwa. Sio mama tu, hata mfalme naye alikuwa na huzuni kinoma, kwani hili linamchoma, amekuwa zaidi ya Pilato. Amewapa kibali wananchi waweze kumuua mtoto wake mwenyewe, tena mtoto wa kumzaa. Kweli bwana, baada ya muda binti yake akaletwa. Maskini ya Mungu, binti analetwa akiwa amekata moto. Basi mama akajikuta analia kwa uchungu mno baada ya kuona mtoto wake akiwa amekufa. Ndipo hapo sasa mfalme akalia kinoma, huku akikumbuka kitu ambacho amekifanya miaka iliyopita, kipindi ambacho mfalme Latana alipokuwa prince. Kulikuwa na huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mjane na pia alikuwa ni mjamzito. Anakumbuka kuwa siku hiyo alimfuata mwanamke huyu akimtaka kimapenzi, na hata mwanamke huyu alipolita fujo, mwamba akatumia nguvu hadi kumdondosha chini bila kujali hali yake uzazi. Kisha mwamba akambeba amwingize ndani kwenda kumfanyia unyama. Kweli bwana, mwamba akamaliza kile ambacho kilimleta hapa. Wakati huo mwanamke yule alikuwa akisikia maumivu makali sana kutokana na hali ya ujauzito alikuwa nayo. Ndipo hapo sasa binti akamuuliza Prince kwa nini amemfanyia kitendo kama hichi, ni kwa nini amekuwa mnyama, kwa nini anafanya vitendo ambavyo havina utu. Ndipo hapo sasa Prince Latana akamtaka nyamaze, hakumtaka aendelee kuongea zaidi. Ndipo hapo binti akawa anamlaani sana Latana, akamwambia kwamba kila zao ambalo atakalolizaa basi litaoza kabisa. Basi mchizi akawa anacheka tu bila ya kujua kwamba kile binti anachokizungumza ipo siku kitatimia. Binti alifika mbali zaidi akisema kwamba na yeye ipo siku atakata moto, akimaanisha kwamba Prince atakufa na zao ambalo atalizaa.
Basi hii siku mwamba kaondoka bila ya kujua kwamba kuna siku mambo yatamkuta. Kwa sasa amekuwa mfalme na kile ambacho mwanamke yule akizungumza kipindi alipokuwa kijana kimekwisha kutimia, yaani kimetimia kwa 100%. Basi kwa kuwa Okechi pamoja na Oluma walikuwepo hapa, mfalme akavua kofia yake kisha akaamua kumvalisha kofia ile Okechi, na sasa akamtawadha kuwa atakuwa mfalme ajaye, kwani baada ya tukio kama hili kutokea mfalme anatakiwa kujiuzulu. Basi mke wake akajikuta akilia kinoma, tena akilia kwa uchungu mkubwa. Kwa hiyo kwa sasa Okechi atakuwa mfalme huku Oluma atakuwa ni malkia. Kisha mzee akawaamuru askari wachukue mwili wa mtoto wake na waende wakauzike karibu na mahali ambapo mama yake alizikwa, huku mfalme akijisikia uchungu sana. Basi wakamchukua na kwenda kumzika. Sasa baada ya mazishi, malkia akamfuata mfalme akitaka kuzungumza naye. Moyo wake ulikuwa na machungu mengi ya kuweza kumwelezea, na hapa basi mama akajikuta akizungumza mambo mengi yaliyojaza moyo wake. Sasa malkia alizungumza sana bila ya kujua kuwa mfalme ana hali gani. Anapokuja kumtazama mfalme anagundua kuna kitu hakiko sawa, na pale tu anapokuja kumshika anagundua kuwa mfalme amekwisha kukata moto. Yaani kwa siku moja tu mama amepoteza mtoto wake pamoja na mume wake. Basi maskini ya Mungu, malkia akajikuta akilia kwa uchungu mno. Na baada ya kila kitu Okechi akawa mfalme rasmi. Wakati huo Oluma akiwa msaidizi wake, yaani malkia. Da, binti ametoka mbali sana kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa malkia. Na huu hapa basi unakuwa ni mwisho wa stori hii tamu. Basi ulikuwa nami Chris Muna W kutokea mwanzo mpaka katika pande hizi za mwisho. Usisahau kuweka like yako, kuweka comment pamoja na kushare kwa watu wengine ili na wao pia wajifunze kile ambacho umejifunza wewe siku ya leo. Mimi hapa nakupenda sana hata kama hakuna mwingine anayekupenda katika hii dunia. Kufikia hapa sina la ziada. Tukutane siku nyingine. Bye.